So many. I have encountered them. I have seen many of them.
Nimeona wengi pia,
And I think even here, you are there.
na hata hapa mpo.
There are people here, if you ask the question, they won't start to talk a lot of words.
Kuna watu hapa ukiwauliza swali wanaanza maneno mengi, maelezo mengi, wakati jibu linatakiwa kuwa ndio au hapana.
When the answer is yes or no. So many times I will stop them.
Kwa hiyo wakati mwingine huwa nawazuia na wasimamisha,
I tell them, I think you have not heard the question.
naambia nafikiri hujanielewa vizuri au hujasikia swali vizuri.
The question is yes or no.
Swali ni kweli au si kweli?
But still, they want to explain.
Lakini bado wanataka kutoa maelezo.
The problem is understanding.
Tatizo ni ufahamu.
The problem is understanding.
Tatizo ni ufahamu.
They don't know to answer well.
Hawajui kujibu vizuri.
Sometimes when I read this story, I think it is because he was sick for many years,
Wakati mwingine huwa nikisoma hii habari nasema labda ni kwa sababu alikuwa anaumwa kwa miaka mingi,
so he lost even understanding.
kwamba hata akili ilipungua.
But no, because even those who are not sick,
Lakini hapana, hata ambao hawaumwi wana tatizo hilo hilo,
they have the same problem because they do not know how to answer.
hawajui jinsi ya kujibu maswali.
And I pray that it should not be you.
Ni maombi yangu kwamba hautakuwa wewe,
Because when you do so, you are delaying your miracle.
kwa sababu ukifanya hivyo unachelewesha muujiza wako,
You are delaying your miracle.
unachelewesha muujiza wako.
And I have seen many times, even when God gives us an opportunity,
Na nimeona mara nyingi Mungu anapotupa fursa
we don't feel like it's the moment.
hatuoni kwamba ni wakati wetu.
Even after my preaching, if I will invite the people here,
Hata baada ya kuwa nimemaliza kuhubiri, kama nikikaribisha watu waje hapa mbele,
saying, if you think you need to be prayed and you think you are sick or you have something to be prayed,
nikasema kama unafikiri unahitaji maombi, labda unaumwa au una tatizo lolote, njoo mbele.
people will start to look to their neighbors,
Watu wataanza kuangalia jirani,
the right side and the left side, look at the front and even the back.
anageuka kushoto na kulia, angalia mbele, na kama anaweza anarudi, anageuka hata nyuma,
They want somebody to be the first.
kwa sababu wanataka mtu awaongoze, atangulie.
And when they see somebody
Wanapoona mtu ametangulia,
is standing and going in front,
wakimwona mtu amesimama anaenda mbele,
the neighbor is also following.
na jirani anasogea, anafuata.
Are you okay?
Uko vizuri wewe kweli, uko sawa sawa?
Because each and everybody, his life is his or his.
Kwa sababu kila mtu anamiliki maisha yake mwenyewe. Maisha ni ya kwako,
You know what is happening in your life.
unajua ni nini kinatokea katika maisha yako.
Make sure you are so keen when the opportunity comes.
Hakikisha uko makini fursa inapokuja,
When God speaks unto you,
Mungu anapokusemesha,
when your shift comes,
zamu inapofika, zamu yako inapofika,
you do not waste time.
usipoteze muda. Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja wa kimataifa,
And he will say,
na alikuwa anasema
in the university
kwamba katika vyuo vikuu,
where he went,
katika chuo kikuu ambapo alisoma,
there were two very beautiful ladies
kulikuwa na wanawake wawili warembo chuoni.
in the university. One had an understanding,
Mmoja alikuwa na akili,
but one had no understanding.
lakini mmoja wapo hakuwa na akili.
And as a lot of the guys were just hunting them,
Na wanaume na vijana wengi wakawa wanawafuata.
one responded very well.
Mmoja wapo alikuwa anaitikia vizuri sana,
And he said,
Akasema
The one who had understanding,
yule aliyekuwa na ufahamu mzuri
he was at that time his wife,
wakati huu sasa anaposimulia alikuwa ndiye mke wake,
and was telling the multitude to say that I'm married a very beautiful wife.
na alikuwa anajaribu kuwasimulia kusanyiko kwamba amemuoa mwanamke mzuri mrembo sana.
But he told her the second one,
Lakini akaongea akazungumza kuhusu yule mwingine wa pili.
because he was thinking extraordinary person.
Akasema kwa sababu alikuwa anajiona kwamba yeye ni mtu asiye wa kawaida,
He was thinking he's so beautiful to the extent that no even a male can just try to marry her.
akawa anafikiri yeye ni mrembo sana kiasi kwamba haoni mwanaume anayemtosha.
So the first guy wanted to marry her.
Mwanamume wa kwanza akataka kumuoa, kumchumbia,
And he spoke to her.
akamsemesha,
She said, you
akamjibu kwamba nani wewe?
want to marry me?
Wewe, mimi unioe mimi wewe?
Get behind me.
Rudi nyuma yangu, ondoka.
The second guy wrote the message into the paper.
Mwingine akaja akaandika ujumbe kwenye karatasi,
And she received the letter.
akaipokea ile barua,
And she took the letter and she was showing the other ladies.
akachukua ile barua eti anaonyesha wanawake wengine, mabinti wengine,
See, so and so wants to marry me.
eti tazameni jamani, fulani fulani anataka kunioa.
Is he qualified to be my husband?
Hana sifa kweli? Ana sifa za kuwa mume wangu.
So all the men heard the response of that lady.
Kwa hiyo wanaume wengine wakawa wanasikia mwitikio wa huyu dada, wakajiambia nafsi zao kwamba huyu sio wa kujaribiwa,
They told themselves, don't try her. Let her.
mwache tu.
So she was studying.
Kwa anasoma wakati ule, akamaliza chuo,
She finished. And somehow, somewhere, nobody was now approaching him.
na mahali fulani
No, nobody was approaching her.
hakuna aliyekuwa anamkaribia kumtongoza. Hamna, hamna, hamna,
Nobody was approaching her. Nobody.
hakuna.
Days and years were going.
Siku zinapita, miaka inapita, hakuna mwanamume anayekuja kujaribu.
Nobody was trying to approach her. And she became a member to a church.
Akawa sasa ni mshirika wa kanisa.
Nobody was coming.
Hakuna anayejaribu,
Nobody was coming.
hakuna anayekuja.
Then she discovered that it is hard to find someone who loves.
Akaanza kuona kumbe ni vigumu kumpata mtu anayempenda.
And then she said, one day she said to the pastor, a married pastor.
Siku moja akasema, akamwambia mchungaji, mwanamume pasta aliye
And she knew that the pastor was married.
mchungaji, anasema na mchungaji aliyeoa.
Then she said, marry me.
Sasa nioe, mchungaji nioe.
How do you marry two wives? How?
Mchungaji anasema vipi, nawezaje kuoa wake wawili?
But the problem have already come into the mind.
Lakini sasa tatizo limefika.
I think she was now confused.
Sasa ameshachanganyikiwa.
She did not know how to say.
Hakujua hata jinsi ya kusema au la kufanya.
She was not keen unto her shift.
Hakuwa makini na zamu yake.
She did not know her shift.
Hakujua zamu yake.
She lost her opportunity.
Alipoteza fursa yake.
Because there is the time of your opportunity.
Kwa sababu kuna wakati wa fursa yako.
There is the time of your miracle.
Kuna wakati wa muujiza wako.
There is the time of your blessing.
Kuna wakati wa baraka yako.
There is the time for you to be married.
Kuna wakati wa kuolewa.
There is the time for you to have the achieved.
Kuna wakati wa kupata watoto.
There is a time to go to the school.
Kuna wakati wa kwenda shule.
There is a time to find job.
Kuna wakati wa kupata kazi.
There is a time to raise up.
Kuna wakati wa kuinuka.
There is a time to be happy.
Kuna wakati wa kufurahi.
There is a time to be blessed.
Kuna wakati wa kubarikiwa.
There is a time to rejoice.
Kuna wakati wa kusherehekea na kufurahi.
There is time for the celebration.
Kuna wakati wa sherehe.
But remember, there also a time for to be down.
Lakini kumbuka, kuna wakati wa kushuka.
There is a time where things
Kwa hiyo kama ulipoteza zamu yako,
you are entering into another realm.
utaingia katika ulimwengu mwingine, katika zamu nyingine, utateseka na kusumbuka sana.
You will struggle so much. So this morning I have come to tell you, this is your shift.
Kwa hiyo asubuhi ya leo nimekuja kukwambia kwamba hii ni zamu yako,
And when the ship comes,
na zamu yako inapofika,
you just pick the word
chukua neno na litende, litendee kazi na iliishi, na tembea na hilo neno, na urudi nyumbani na neno la Mungu, na lichukue lifanye la kwako.
and do it and act upon it and live for it and work with the word and go home with the word of God. Take it and make it yours. And you know, when we are gathering like this, we are so many.
Na unajua tunapokusanyika kama hivi tuko wengi,
Some foolish people think
lakini wapumbavu wanafikiri
God is now talking to somebody.
Mungu anasema na mtu fulani,
They don't know that God is also speaking to them.
hawajui kwamba Mungu anasema nao wenyewe.
Talk to your neighbor, say, neighbor, God is saying to you.
Sema jirani yako, mwambie jirani, Mungu anasema na wewe.
God is talking to you. Hallelujah.
Haleluya.
This is what God does when you have passed through many difficulties for many years.
Hivi ndivyo Mungu anavyofanya. Unapokuwa umepitia magumu mengi kwa miaka mingi, jambo la kwanza
The first thing, He knows that you are in such a condition
anajua kwamba uko katika hali hiyo,
because He's God.
kwa sababu yeye ni Mungu.
He knows that you are in such a condition.
Anajua kwamba uko kwenye hali hiyo ulionayo,
So, because He knows,
na kwa sababu anajua, jambo la pili,
the second thing that He wants you to be out of your problems.
anataka utoke katika hali hiyo.
He doesn't want you to struggle.
Hataki uteseke,
He doesn't want you to be in pains.
hataki uendelee kuwa kwenye maumivu, hataki uendelee kuwa mgonjwa,
He doesn't want you to be sick. He doesn't want you to be tortured by the devil.
hataki uendelee kuteswa na ibilisi.
He knows about you already.
Anajua habari zako tayari,
And he desires
na shauku yake anataka utoke kwenye hilo tatizo lako.
for you to come out of your problem. He knows you are undergoing into the trouble, into the difficulties.
Anajua mapito yako kwamba unapita kwenye mateso na masumbufu na matatizo,
And he wants to take you out.
anataka akutoe.
Thirdly,
Jambo la tatu,
that is the only thing that will cause you to receive your miracle.
na jambo hili ndio jambo pekee litakalokufanya upokee muujiza wako.
Agree with the instructions.
Kubali maelekezo yake.
Agree, accept, receive the instructions.
Pokea, kubali maelekezo.
You know, sometimes you think people have to lay hands and pray for you.
Wakati mwingine unafikiri imani yako ni watu watakuwekea mikono wa kuombea,
Sometimes it will not happen in such a way.
lakini wakati mwingine haitatokea hivyo.
God will do in other way you have never heard.
Mungu atafanya kwa namna nyingine ambayo hujawahi kusikia.
God will rescue you in the way you have never heard.
Mungu atakuokoa kwa namna ambayo hujawahi kuona na hata kusikia.
I'm reading a small book
Kuna kitabu kidogo na kisomo
that was written by the Assemblies of God Missions Department.
ambacho kiliandikwa na kurugenzi ya umisheni ya kanisa letu la TG.
No, not TAG, Assemblies of God
Ni Assemblies of God
in America.
kule Marekani.
And the book talks about a lot of people, but I just picked the story of Comfort Poma.
Kitabu kile kimeandikwa na watu wengi, lakini nimetoa hadithi moja tu iliyoandikwa na mtu anaitwa Comfort.
The story of Comfort Poma, the lady.
Na huyu mwandishi ni mwanamke.
No, the writer is talking about Comfort Poma
Okay. Mwandishi anazungumza kuhusu Comfort Poma
because the book was written with the missionaries.
kwa sababu kitabu kiliandikwa na wamishonari
Those many years ago, they're talking about somewhere in Ghana.
miaka mingi iliyopita.
Wanazungumza kuhusu mahali fulani hivi Ghana kule
And in some of the interior, the villages where
na kwenye vijiji vya ndani ndani
the Ashanti people are living.
kule ambako wanaishi watu wa Ashanti.
And the story says Comfort Pomaa was one among the people in the chief.
Kwa hiyo hadithi inazungumza kwamba huyu Comfort Pomaa alikuwa ni miongoni mwa watu katika machifu.
I think her mother was a queen.
Nafikiri mama yake alikuwa ni malkia.
Then before the mother died,
Lakini kabla ya mama yake hajafariki
she was born again.
aliokoka,
Because the missionary were preaching over there, and she became the Assemblies of God member.
kwa sababu wamishonari walikuwa wanahubiri kule. Kwa hiyo akawa mshirika wa Assemblies of God
And she was so much committed to God.
na akawa amejitoa sana kwa Mungu.
And then her mother passed away.
Na baadaye mama yake akafariki.
So the one who had to be queen now, it was her.
Na sasa ambaye alikuwa anatakiwa kuchukua kiti cha umalikia alikuwa ni yeye.
So they made the arrangement, the general chief made the arrangement to just officiate her.
Kwa hiyo mfalme akafanya utaratibu sasa wa kuja kumweka wakfu.
So they told her everything.
Wakamwambia mtayarisha.
And she went to the missionary. What do I do like this?
Akaenda kwa missionary akamuuliza nifanye nini sasa?
The missionary said, you do not have to do anything, but we want to pray. They prayed for her.
Missionary akasema usifanye lolote ila tutaomba. Wakaomba, wakamwombea.
So the missionary prayed for her.
Wamishonari wakamwombea.
And when the time came,
Na wakati ulipofika
she was commanded to sit on the seat of the queen.
akaagizwa kukaa kwenye kiti cha malkia.
And the official had to put the sword upon Comfort Pomaa
Na yule aliyekuwa anamweka wakfu, anamsimika, alikuwa anatakiwa kuweka upanga juu ya kichwa cha huyu Comfort Pomaa
and speak some words
na kusema maneno kwenye ile jamii,
to the society to tell them, this now is a queen.
kusema sasa huyu ni malkia
This now is a king.
na huyu ni mfalme.
So when the king was wanting to put a sword upon her,
Na huyu mfalme sasa alipokuwa anajaribu, anainua upanga, anajaribu kuweka juu yake,
she did like this. She didn't want the sword to lay upon her.
yule Comfort Pomaa akafanya hivi kuzuia ule upanga usije juu yake.
And everyone was wow.
Kila mtu akashtuka.
And they were just thinking, what is going to happen here?
Kinatokea nini sasa?
Because it has never happened like that.
Kwa sababu haikuwahi kutokea katika historia ya ile jamii.
So they were thinking he's about to be cursed.
Kwa hiyo wakawa wanafikiri sasa huyu anaenda kulaaniwa.
And the lady cried.
Yule mwanamke akalia.
And she said, King,
Akasema mfalme,
me, I am not a normal lady. I cannot be just a queen like this.
akasema mimi si mwanamke wa kawaida, siwezi kuwa malkia namna hii,
I have another kingdom.
kwa sababu mimi niko chini ya ufalme mwingine.
The king of my life is Jesus Christ.
Mfalme wa maisha yangu ni Yesu Kristo.
He has already saved me
Ameshaniokoa
and I have made him to be the king of my life.
na nimemfanya kuwa mfalme wa maisha yangu.
And so there will be no other king.
Kwa hiyo hakutakuwa mfalme mwingine.
So you don't have to officiate me to be a king, because I have already chosen a king.
Kwa hiyo usinisimike mimi kuwa malkia kwa sababu mimi nimeshampata mfalme.
You know, the answer was very easy. The other people were thinking now he is about to die.
Jibu, watu wengine walikuwa wanafikiri sasa ndio kifo kimefika, anakaribia kufa huyu.
But you know what the king was to officiate her?
Lakini huyo mfalme aliyetakiwa kumsimika
He said, Madam,
akasema, mwanamke,
this Cannot be changed.
Akasema hii haiwezi kubadilishwa.
You are on the chair already.
Wewe uko kwenye kiti tayari.
I am not against with your king.
Mimi siko kinyume na mfalme wako.
When you are seated in the seat of the kingdom,
Na kwa kuwa umekaa kwenye kiti cha ufalme,
do anyhow with King Jesus who will have saved you.
fanya vyovyote unavyopenda na Yesu huyu mfalme aliyekuokoa, mtumie katika ufalme wako.
Use him in your kingdom. And if there will be anybody who is against you,
Kama kutakuwa na mtu aliye kinyume chako, nijulishe, nitashughulika naye huyo mtu.
let me know, and I will deal with that person. Wow.
Wow.
You see, the answer was unexpected.
Unajua hili jibu, huu mwitikio ulikuwa haukutarajiwa kutoka kwa mfalme.
So Comfort Pomaa became a queen,
Kwa hiyo Comfort Pomaa akafanyika kuwa malkia, malkia aliyeokoka.
a born-again queen. And the normal work of the king was also to bless his people for the rain and for the food.
Na kazi za kawaida kabisa za mfalme na malkia zilikuwa ni kuwabariki watu kwa mvua na chakula,
And he would bless them through their ancestors.
na alikuwa anawabariki kupitia wazee, mizimu.
But when the time came for Comfort to bless his people,
Lakini wakati ulipofika wa Comfort Pomaa kuwabariki watu wake,
he did not use all those statues.
hakutumia misanamu au mizimu.
He told the people,
Aliwaambia watu
there is only God who blesses people.
kwamba kuna Mungu mmoja anayebariki watu wake.
Stay quiet as I bless you in the name of the Lord.
Sema, nyamazeni kimya ninapowabariki katika jina la Bwana.
So he blessed the people for the first time in the name of Jesus.
Kwa hiyo akawabariki watu kwa mara ya kwanza katika jina la Yesu,
And the people were so much blessed.
na watu wakabarikiwa sana,
They had plenty of food in that year.
wakapata chakula kingi katika mwaka ule, wakafurahia sana kwa sababu ya baraka za Mungu.
They were enjoying life because of the blessings of God. And you know, because of that, she built a church.
Na kwa sababu hiyo akajenga kanisa,
And she blessed the church.
akalibariki kanisa,
And she gave the church to the community
akawapatia jamii ile kanisa,
to allow them to worship into the Assemblies of God Church.
akawaruhusu watu waje mle na kuabudu katika kanisa la Assemblies of God, akawakaribisha
And she invited them to become part of the Assemblies of God Church.
kuwa sehemu na washirika wa Assemblies of God.
And people started to worship the true God.
Watu wakaanza kumwabudu Mungu wa kweli.
But I like the way she answered.
Lakini napenda jinsi alivyojibu.
She was not cruel.
Hakuwa mkaidi,
She did not answer anyhow.
hakujibu vyovyote kwa ukali, alisema ukweli,
She told the truth. She did not hide the truth.
hakuficha ukweli,
She was so much open.
alikuwa mwazi.
Brothers and sisters, your miracle is in your hand.
Ndugu zangu, muujiza wako uko mikononi mwako.
Your miracle is in your hand.
Muujiza wako uko mikononi mwako.
I am sure 100%.
Nina uhakika 100% hii ni zamu yako,
This is your shift. But it depends
lakini inategemea
if you know that Jesus knows about you.
kama unatambua kwamba Yesu anakufahamu
And if you know that He's wanting to put you out of your problem.
na kama unaelewa, unafahamu kwamba Yesu anataka utoke katika hali hiyo ulionayo,
And if you know how to respond positively to Him
na kama unajua kuitikia kwa mwitikio chanya kwake na kufuata maelekezo yake,
and following His instructions. And the instruction was very clear.
na maelekezo yako vizuri, yako sahihi,
And three simple words.
maneno matatu,
And this is the word I'm finishing with them.
na hili ndio neno, na haya ndio maneno ninayomaliza nayo
Jesus, to all three people, we have the story we read.
kwa watu wote watatu. Katika hadithi tulizosoma, watu wote watatu,
All of them, Jesus did not lay hands upon them.
Yesu hakuwawekea mikono,
He did not even pray for them.
hakuwaombea,
But he told them what to do.
lakini aliwaambia cha kufanya.
Even the guy who was sick for 38 years,
Hata huyu aliyekuwa anaumwa kwa miaka 38
Jesus did not even pray to him.
hakuomba, hakumwombea,
But he told him what to do.
alimwambia cha kufanya.
I like that.
Napenda hii.
And that is what I want. And that is what I believe.
Na hiki ndio tunachokisema. Na hiki ndio tunachoamini.
But those people were so, so careful
Lakini watu wale waliokuwa makini, makini sana walipokuwa wanasikiliza neno la Yesu.
when they were hearing the word of Jesus. Jesus said, the first thing,
Jambo la kwanza Yesu alisema,
get up.
inuka.
Tell your neighbor, get up.
Mwambie jirani yako, inuka.
The second thing,
Jambo la pili,
take your mattress.
chukua godoro lako.
I know you have been sick for many years.
Najua umekuwa unaumwa kwa miaka mingi.
I have a command upon your sickness.
Nina agizo juu ya ugonjwa wako, nina amri.
And the command is very simple.
Na amri, inuka katika jina la Yesu.
Get up in the name of Jesus. Take your mattress
Chukua godoro lako
and go.
na kwenda.
You did not hear me.
Haujanisikia?
I said, get up,
Nimesema hivi, inuka,
take your mattress
chukua godoro lako na ondoka.
and go. Can you stand up wherever you are
Simama mahali popote ulipo sasa,
and take your mattress?
chukua godoro lako.
This is time to get up.
Huu ndio wakati wa kuinuka.
This is time for your healing.
Huu ni wakati wa uponyaji wako.
This is your time. This is the time for your deliverance.
Huu ni wakati wako, hii ni zamu yako.
This is time for you to go out free and free indeed.
Huu ni wakati wa kuondoka ukiwa huru na huru kweli kweli.
I don't know if you have understood me.
Sijui kama umenielewa.
You know, there are those people, when you talk to them, they say, me?
Unajua kuna watu ambao ukiwaambia, ukisema nao wanasema mimi?
They ask question 3, 4 times.
Mimi?
Me? Do you mean me?
Wanauliza maswali mara tatu, unamaanisha mimi?
Do you mean my problem?
Mimi tatizo langu mimi? Mimi?
The Lord has not sent me to this guy.
Bwana hajanituma kwa mtu huyu.
He has not sent me to the doctor.
Hakunituma kwa daktari.
He has not sent to anybody here.
Hajanituma kwa mtu yeyote.
He has sent me to you.
Amenituma kwako.
He has sent me to you.
Amenituma kwako.
And he says he knows about your life.
Na anasema anajua maisha yako.
He knows about your difficulties.
Anajua magumu yako.
He knows about your sickness. He knows about your problems.
Anajua udhaifu wako na ugonjwa wako. Anajua tatizo lako.
He knows about your sins.
Anajua dhambi yako.
He knows about your struggle.
Anajua masumbufu yako.
He knows the struggle of your business.
Anajua masumbufu ya biashara yako.
He knows the struggle of your office work.
Anajua masumbufu ya kazi yako.
He knows about your education.
Anajua elimu yako.
He knows the way you are stuck for many years.
Anajua jinsi ulivyokwama kwa miaka mingi, mambo hayaendi kabisa.
Things are not working at all. But I have a message to you.
Lakini nina ujumbe kwa ajili yako.
He wants you to get out of those problems.
Anataka uinuke.
He wants you to get out of those problems.
Anataka utoke kwenye hayo matatizo na masumbufu.
And he says, get up, take your mattress, and go.
Na anasema, inuka, chukua godoro lako, ondoka.
Go with your miracle.
Ondoka na muujiza wako, ondoka na uponyaji wako, ondoka na baraka yako, ondoka na majibu yako,
Go with your answer. Go with the answer of your problem.
ondoka na majibu ya maswali yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
If you have been struggling with one thing for many years, 20 years, 15 years, 20 years, 40 years, 30 years,
Kama umekuwa ukisumbuka na kuteseka na jambo moja kwa miaka mingi, labda ni miaka 15, 20, 25, 30,
maybe that is not sickness to you.
labda sio ugonjwa kwako,
But that is a problem to your life.
lakini ni tatizo katika maisha yako.
The answer is the same.
Jawabu ni lile lile.
God knows you.
Mungu anakufahamu.
He knows your struggle.
Anajua masumbufu yako. Inuka, chukua godoro lako, ondoka.
Take your mattress and go.
Put your both hands up now.
Inua mikono yako yote miwili juu namna hii.
God have the answer to your needs.
Mungu anayo majibu kwa ajili ya mahitaji yako. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
If you receive the word, you have received God into your heart.
Ukilipokea neno la Mungu, umempokea Mungu katika moyo wako.
You can never be the same.
Hauwezi kuwa vile ulivyozoea kuwa.
This is your shift. This is your day. This is your season. This is your moment.
Hii ni zamu yako. Hii ni saa yako. Hii ni siku yako. Haya ni majira yako na huu ni wakati wako.
I am sure this is the day of celebration for your life.
Nina uhakika hii ni siku ya kusherehekea katika maisha yako.
Just accept your day.
Pokea tu na kuikubali kwamba ni siku yako.
Receive your day. Receive your season.
Pokea siku yako na pokea majira yako.
Receive your shift. This is your shift.
Hii ni zamu yako.
The shift for your miracle.
Zamu kwa ajili ya muujiza wako.
The shift for your transformation.
Zamu kwa ajili ya kugeuzwa.
The shift for your transformation.
Zamu kwa ajili ya mageuzi katika maisha yako.
The shift for your deliverance.
Zamu kwa ajili ya kufunguliwa.
The shift for your healing.
Zamu kwa ajili ya uponyaji.
The shift for your miracle.
Zamu kwa ajili ya muujiza.
The shift for the answer of what you have been asking the Lord for many years.
Zamu kwa ajili ya majawabu yako ya chochote ambacho umekuwa ukimwomba Mungu akufanyie.
I have come with the word of God with the answer of your needs.
Nimekuja na neno la Mungu ambalo ni majibu ya maswali yako na mahitaji yako.
God is answering you now.
Mungu anakujibu sasa.
Receive in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
God is answering you now.
Mungu anakujibu sasa hivi.
God is answering you now.
Mungu anakujibu sasa.
Get up.
Sasa
Take your mattress and go.
inuka, chukua godoro lako, ondoka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Go out of sickness.
Ondoka kwenye magonjwa yako, ondoka kwenye matatizo,
Go out of problems. Go out of anything that is hindering you.
ondoka kwenye vizuizi vya kila namna, ondoka kwenye matatizo,
Go out of problems. Go out of anything that has become a struggle in your life.
ondoka kwenye mambo mengi ambayo yamekuwa ni sababu ya matatizo na masumbufu katika maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio,
If you're following the instruction,
ndio. Kama unafuata maelekezo,
your miracle is taking place now.
muujiza wako unatokea sasa.
Your miracle is taking place now.
Muujiza wako unatokea sasa.
Your miracle is taking place now.
Muujiza wako unatokea sasa.
It's taking place in the name of Jesus.
Unatokea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Stop thinking of what has happened for you for many years.
Acha kufikiri kilichotokea kwa miaka mingi.
This is your shift.
Hii ndiyo zamu yako.
Stop thinking of what has happened in your life for many years ago.
Acha kufikiria, acha kuwaza kilichotokea kwenye maisha yako kwa miaka mingi. Zamu ya uponyaji wako ni zamu ya muujiza wako.
This is your shift for your miracle. The miracle you have been praying for your children.
Muujiza ambao umekuwa ukiuomba kwa ajili ya watoto wako.
The miracle you have been praying for your marriage.
Muujiza ambao umekuwa ukiuomba kwa ajili ya ndoa yako.
The miracle you have been praying for your workplace.
Muujiza ambao umekuwa ukiuomba kwa kazi yako.
The miracle you have been praying for your business.
Muujiza ambao umekuwa ukiomba kwa ajili ya biashara yako.
The miracle you have been praying for your own life.
Muujiza ambao umekuwa ukiomba kwa ajili ya maisha yako.
The miracle you have been praying for everything.
Muujiza ambao umekuwa ukiomba kwa mambo ya yote.
This is a season.
Hii ndio zamu yako.
This is the season.
Hii ndio zamu yako.
This is the season.
Hii ndio zamu yako.
This is the season.
Hii ndio zamu yako.
Rejoice in the Lord, for the Lord has made a day for you.
Furahi katika Jehova. Furahi katika Bwana, kwa sababu Bwana amekufanyia siku.
Rejoice in the Lord, for the Lord has made a day for you.
Bwana amekufanyia siku, siku ya muujiza wako.
A day for your miracle. And I don't know what is happening in your life, but this is what I have.
Na sijui kinachofanyika katika maisha yako, lakini nina kitu
There
Inatendeka mahali hapa.
A lot of miracles happening over here.
Miujiza mingi inatendeka mahali hapa.
A lot of miracles happening over here.
Miujiza mingi inafanyika mahali hapa.
A lot of miracles happening over here.
Miujiza mingi imefanyika mahali hapa.
Now.
Sasa hivi.
Now, now, now.
Sasa
I feel a lot of miracles happening over here.
ninaona miujiza mingi ikiwa inatokea sasa.
Now. The end of the story, the word of God says,
Mwisho wa habari, neno la Mungu linasema
the miracle was so real
muujiza ulikuwa ni halisi sana,
to the extent that each and everybody could see.
mpaka watu wote wakaona
And they amazed and they praised and they said, we have never seen something like this.
na wakashangaa, wakastaajabu na wakasema, namna hii hatujapata kuona.
And I know God have done the things over here
Na najua Mungu amefanya mambo mahali hapa
that will tell us we have never seen something like this.
ambayo atasababisha tuseme namna hii hatujapata kuona.
If somebody says, Pastor, I have not seen something like this in my life, something have happened unto my life. If somebody here,
Kama kuna mtu hapa ambaye anasema kwa kweli kuna jambo limetokea katika maisha yangu sijapata kuona, usisubiri nikuite mbele utuambie.
don't wait until I tell you to come in front to tell us what is that that have amazed you.
Wewe kimbia tu mbele, kama upo kimbia tu mbele utuambie ni kitu gani hicho kilichokushangaza.
What have amazed you in your life today?
Ni kitu gani kilichokushangaza katika maisha yako leo
Because of the word of God has spoken here.
baada ya hili neno la Mungu lililosemwa kwako leo?
Do you mean nothing have happened?
Unamaanisha hakuna kilichotokea?
Do you mean the word of God is just mere words?
Je, unafikiri neno la Mungu ni neno tu kama la kawaida?
Just for the glory of God.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
If you think something have taken place in your life that you have never encountered with,
Kama unafikiri kuna jambo limetokea katika maisha yako ambalo hujawahi kukutana nalo
as you were hearing the word of God,
wakati ulipokuwa unaendelea kulisikia neno la Mungu na kulipokea,
just tell us.
nataka
Yeah. Tell us what have happened.
tuambie kilichotokea.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu nimemuona wakati huu muda wa maombi hapa. Nilikuwa naumwa tumbo toka jana usiku, nilikuwa na vidonda vya tumbo mpaka asubuhi. Saa hizi nimekuja hapa ni tumbo lilikuwa bado linaniuma. Wakati tunaendelea na maombi hapa, wakati mchungaji anasema kwamba muombee ugonjwa wako unaokusumbua, mimi nikawa nimeshika tumbo langu. Nashukuru saa hizi tumbo limepona.
Wow.
There will be no absence again.
Hakutakuwa na vidonda vya tumbo tena,
Because the healing of God is really.
kwa sababu uponyaji wa Mungu ni halisi.
Go and celebrate the miracle of God upon your life.
Nenda usherekee muujiza wa Mungu katika maisha yako.
Go and enjoy your life.
Furahia maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kuna watu wanaoumwa vidonda. Kuna watu wameshapitia changamoto ya kidonda. Nyosha mkono wako. Si mnajua eh? Hivyo huwa havinyamaziki. Yaani cha kunyamazisha ni Mungu tu. Kwa hiyo huu ni uponyaji halisi. Halisi kabisa. Kwamba kwa muda na dakika ambazo Mungu alikuwa anashuka juu yake ameondoa vidonda vya tumbo. Amen.
I repeat again, I know there are so many miracles have happened here.
Narudia tena, najua kuna miujiza mingi sana imetokea mahali, kuna miujiza mingi sana imetokea mahali hapa.
So many miracles have taken place here. But I know the problem we have.
Najua tatizo ulilonalo ni hofu ya uthubutu.
We fear. And many times when you want to come out and talk to somebody and to show that something is happening, the devil says, do you think that is end?
Na wakati mwingine unapokuwa umepokea muujiza, unataka kutoka na kuwashirikisha watu kilichotokea, Ibilisi anakusemesha, anasema wewe huo unafikiri huo ni mwisho?
You shall see.
Utaona bado
And then you continue to be like that.
unaendelea kuwa hivyo.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Put your hands together for the Lord Jesus Christ.
Pigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Yesu.
Jesus' name. Hallelujah. We worship you, Jesus. We thank you for the miracles and signs and wonders that our Father have happened unto our lives. Hallelujah. Before we close the service, I want to pray for those who are not born again.
Kabla hatujafika mwisho,
You know that you are not born again. You have not accepted Jesus Christ to be the Lord and the Savior of your life. Put your hand up now. I want to pray for you.
nataka niombe na wale ambao unataka kuokoka, hujawahi kumpokea Yesu, unataka upokee Yesu kwa mara ya kwanza awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inua mkono wako mahali popote ulipo.
Just put your hand up. Wherever you are. Put your hand up. You know that you are not born again and want to accept Jesus as Lord and Savior. Put your hand up now.
Unajua kwamba hujaokoka, unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inua mkono wako juu sasa hivi.
Put your hand up right now. I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
Just come here, my son.
Njoo hapa kijana wangu, njoo hapa binti yangu.
Hey, my daughter. You can, if you know that you are not born again,
Kama unajua hujaokoka, njoo tu hapa,
just come here. I want to pray with you and this fellow here.
nataka nikuombee.
Just come out of the other people and come in.
Njoo, njoo, toka katikati ya watu wengine, njoo mbele.
I want to pray for you special prayer to receive Jesus as Lord.
Nataka nikuombee maombi maalum.
Hata utakaporudi ukaikute imani ndani yangu. Asante Bwana kwa kunisamehe. Tulia uombewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ukiri huu ambao Bwana umefanya mbele za umati Bwana.
Hallelujah. Yes, Lord. You are the Savior. And that is your best work you are doing on the earth, and you came for that.
Naamini sasa neno lako litakavyo.
You are the source of salvation upon each and everybody who accepts you. And now I bless this young man and this young lady. That, oh Father, you have done a very wonderful job unto them. This is the wow of God thing that you have done unto them, saving their spirit, their soul, their body, and their life, oh God. This is an extraordinary thing unto their life. It has never ever happened unto them. This is the first time they confess you to be the Lord and the Savior of their life. We rejoice, we celebrate of their salvation, O God. In the name of Jesus, this is the season, this is the shift for them. You waited for them, and they waited for you, O God. And now it is now the moment and the time and the season and the right time, O God, for them. In Jesus' mighty name, we bless you, Lord. We thank you. Lord Jehovah, they shall never be the same as you take place upon the life of God. You take charge.
Upon their life, oh God, in Jesus' name. Amen.